Leo Machi 1 mwaka 2026, mpira wa Tanzania upo hapa Zanzibar. Sasa hivi ni saa 6 mchana, mchana uliobeba usiku wa matumaini, usiku wa malengo, usiku wa maisha ya watu. Karibu sana hapa visiwani Zanzibar, na hapa ni New Amaan Complex. Bila shaka unafahamu kile ambacho kinakwenda kutokea hapo baadaye. Majira saa 2:15 za usiku, wanaume 22 wanashuka dimbani, 11 kutoka Young Africans, 11 kutoka Simba Sports. Mwenyeji wa mchezo huu ni Young Africans, aliamua kuwasafirisha kutokea Dar es Salaam mpaka hapa visiwani Zanzibar. Simba Sports kwenye mchezo mkubwa, mchezo ambao unafuatiliwa Afrika Mashariki na Kati, dabi ya Kariakoo. Young Africans amefanya hivyo na amefanikiwa. Leo hii tunakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, mchezo ligi kuu ya NBC ikipigwa hapa visiwani Zanzibar. Burudani hii ni kutoka katika timu zote mbili, timu ambazo zimejijengea historia na rekodi kubwa Afrika, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Leo hii tunakwenda kushuhudia mchezo mpya, mchezo tofauti, rekodi zinajieleza, lakini kubwa zaidi mbinu za walimu wa timu zote mbili, wao ikiwa ni mechi yao ya kwanza ya dabi ya Kariakoo. Kwa upande wa Steven Barker, kocha mkuu wa Simba, akiwa anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza kabisa tangu akiwa katika kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa kocha Pedro wa Young Africans, naye ni dabi yake ya kwanza tangu ajiunge na miamba hiyo Young Africans. Walimu wa timu zote mbili walishazungumza mipango, maandalizi ya mchezo huo, lakini manahodha pia wa timu zote mbili wakizungumza namna ambavyo mchezo huo unakwenda kuwa mgumu. Rekodi hazimbebi sana Simba Sports, lakini rekodi zinambeba sana Young Africans ambaye anaingia katika mchezo huu akijiamini kwa kushinda mara 6 mfululizo, akimfanyia vibaya mnyama Simba. Safari hii mnyama atakubali uteja ama Young Africans ataendeleza ubabe mbele ya Simba? Mchezo mwingine mpya, kwa maana rekodi inajieleza kwa Young Africans, lakini rekodi ni mbaya kwa mnyama Simba, na wao pia wanakubali na kukiri hilo. Leo hii Simba anaingia akiwa amefanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo la usajili lililopita mwezi wa kwanza, lakini Young Africans akiwa amejiimarisha na kujiboresha kwenye dirisha hilo hilo ambalo limepita, akifanya usajili wa nyota wapya, lakini akifanya vizuri pia kwa baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa. Young Africans anatamba hivi sasa akiwa na Dep, lakini kwa upande wa mnyama Simba anatamba akiwa na baadhi ya nyota ambao wamefanya vizuri tangu wasajiliwe, akiwemo Gae pamoja na Anicet Oura. Young Africans ana kipi cha kwenda kufanya tena leo hii hapa visiwani Zanzibar, uwanja ambao ametoka kuutumia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hapa ndipo ambapo alimfunga FAR Rabat, hapa ndipo ambapo alimfunga JS Kabylie goli 3. Leo hii Young Africans anaingia katika uwanja huu akiwa anapaita Guantanamo Bay na Simba ameletwa Guantanamo Bay. Leo hii mnyama Simba pengine ana kitu cha kujiuliza na kwenda kufanya vizuri ama atakwenda kuonyesha kitu gani? Leo hii ni mchezo mwingine ambapo mashabiki wa soka wanautolea macho kwa kuutazama zaidi kwamba Young Africans anakwenda kuendeleza rekodi yake ama Simba anakwenda kuivunja ile rekodi yake. Hapa ni New Amaan visiwani Zanzibar. Mimi ni Zaina Mohamed, niko sambamba na Alhamdu Mputa. Tutakuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nasi kuanzia jana, tunakuomba uendelee kusalia nasi mpaka hapo baadaye mchezo utakapotamatika. Leo watu watashikana mashati, ama furaha itatawala kwa upande mmoja ama vilio vitatawala kwa upande mwingine. Ni swala la kusubiri na kuona. Nikuhakikishie tu kupitia Ayoma Media tutakwenda kushuhudia kila kitu ambacho kitakwenda kutokea kwenye mchezo huu wa Kariakoo, Young Africans akimkaribisha mnyama Simba. Naitwa Zaina Mohamed, niko sambamba na Alhaji Zuberi Mputa.